Ulimwengu wa sanaa ya filamu kwa upande wa maigizo na tamthilia, filamu kwa ujumla. Leo ni siku nyingine ya kupokea kitu kingine kikali. Pale ambapo utamu wa sukari unaishia ndiko ambako utamu wa asali umeanzia. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tunakwenda kuvitazama leo, lakini kikubwa zaidi kwanza ni kusema kwaheri kwa filamu ya Mtaa wa Kazamoyo ambayo itamalizika tarehe 3 mwezi wa pili na nafasi yake itachukuliwa na series mpya ambayo Mungu akipenda kwa uzima na maandalizi ambayo tuko nayo inshallah itaanza tarehe 9 ya mwezi wa pili. Ni series gani? Kuna muda wa kujua ni nani na nani wako humo ndani, ina maudhui yapi, lakini kama haitoshi pia tutajua kwamba imebeba kitu gani ambacho kitakufanya uendelee kubaki na chaneli ya sinema zetu. Kwa hiyo kuna vitu vingi kama ambavyo nimewambia awali kwamba tutazungumza, lakini hapa kwenye kupiga farewell ya Mtaa wa Kazamoyo, hii ni filamu fulani hivi ya mtaani na visa vingi, imejaa mikiki mikiki ya maisha yetu ya kila siku, na nafikiri ni miongoni mwa sifa ambazo zimefanya tamthilia hii kuwa tamthilia pendwa kwa sababu inaishi maisha yetu tunayoishi kila siku kwa angalau 75%. Kwa hiyo makofi tafadhali kwa mwandaji wa tamthilia hii ya Mtaa wa Kazamoyo. Nafikiri inatoa kazi sasa kwa producer anayefuata.
Kazamoyo imewakusanyia washabiki wengi. Kazamoyo imetengeneza timu ya kuangalia kuanzia saa moja. Jamaa, saa moja ni ya kwetu Kazamoyo. Tunawapa hii nafasi kwa kuwajaribisha. Mkifanya masiara tunarudi wenyewe. Sasa mkawape, nimeona promo yenu imenitisha kidogo. Sasa kile ambacho kimefanyika kwenye promo, niwaambie ndugu zangu washiriki, mara nyingi wanaokwenda kubomoa series ni washiriki, sisi waigizaji, kwa sababu mtakwenda kumyumbisha producer, na ndipo hapo mwelekeo wa kazi unakwenda kupotea. Ili aweze kufanya kazi nzuri, mpeni ushirikiano producer. Wasanii wengi wanajisahau. Wakati tunachukuliwa kwa ajili ya demo, tunaonyesha upendo, tunaonyesha yani ukaribu, unaonyesha kama wewe huna tatizo lolote. Mpe nafasi wape aanze kupata jina pale. Jina unalo, lakini linaongezeka kutokana na nafasi uliyopewa. Tunakuwa viburi. Sisi wapo walitufanyia hivyo, na bahati nzuri Azam na timu yao ya Table Reading wameanzisha mchezo mmoja. Maproducer, toeni taarifa msanii anayekusumbua. Unaweza ukajiona una mkosi, kila series unakwenda pale umecheza demo, lakini kazi inakwenda hewani, wewe haumo. Umekataliwa kwa sababu taarifa zako za uharibifu, taarifa zako za kuvunja, taarifa zako zimefika kwa viongozi. Wasanii, hebu unapata nafasi, hebu itumie vizuri. Azam umetupa nafasi, na hii nafasi ukiitumia vizuri inakusogeza mbali sana.
Kwanza nimesahau yote niliyokuwa nataka kusema.
Usilie, usilie, jikaze.
Mimi naitwa Devota Mayunga, ni mwandaaji wa series mpya ambayo inaelekea kuanza tarehe 9 ambayo inaitwa Toboa Tobo. Kwanza najitahidi nisiwe na mengi sana ili nisiwachoshe, lakini kwanza napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo nimeipata. Ni nafasi ya kipekee kiukweli, hasa kwa upande wangu mimi, kwa historia yangu na kila kitu kuhusiana na maisha yangu. Lakini pia nipende kushukuru familia yangu ambao wako hapa. Babangu bado hajafika, yuko njiani, lakini dada zangu Teddy Mayunga, Sai Mayunga, nawashukuru sana kwa kunishika mkono kuanzia nilipoanza. Kuna wakati safari ilionekana kama impossible. Kuna wakati hata unachokiota nilikuwa naogopa kuambia ndugu zangu kwa sababu naona, lakini walikuwa hawachoki, wao wenyewe wananikumbusha asubuhi, hivi umeandika tena script, umefanya hivi, kwa sababu wamekuwa wakiniamini tangu tukiwa wadogo. Lakini pia labda nimuongelee babangu kwa upekee wake.
Namshukuru sana, akifika nitamkumbusha tena. Namshukuru sana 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 babangu, kwa sababu babangu amekuwa baba na mama kwa wakati mmoja kwenye maisha yetu almost yote, kwa sababu kwa bahati mbaya sisi mama yetu tulimpoteza tukiwa wadogo. So tumelelewa na baba, sisi ni watoto wa baba. Tumekuwa na baba, lakini kwa nafasi kubwa hatujawahi kuona gap ya kwamba hatuna mama, hatujawahi kusikia unyonge, kwa sababu baba aliweza kusimama kama baba, aliweza kusimama kama mama. Lakini pia niwashukuru sana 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 Azam na timu yao nzima kwa kutuamini, kutupa nafasi, regardless, bila kujali kwamba huyu hajawahi kufanya chochote, hana profile yoyote, kwa sababu dhamana ambayo wamenipa, kwa mfano mimi nikijisemea, ni kubwa sana. Mtu akupe channel yake urushe kitu chako, bado akupe na pesa ya kufacilitate hicho kitu ambacho unataka kwenda kukirusha, wakati haujawahi kufanya kitu chochote kikubwa kinachofanana na hicho. Kiukweli tuna kila namna ya kuhakikisha hii dhamana hatuiangushi, lakini pia tuwe na namna yoyote ya kushukuru na kuwaombea Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki hawa timu nzima ya Azam. Safari yangu watu wengi wakiona wanaweza kufikiri ilikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Nimepita pita sana. Tena nimepita pita sana kwa sababu mwanzo mimi nilianza kama mwandishi na nilianza kuandika tangu niko darasa la 7. Na story yangu ya kwanza niliandika kisha ile daftari nikalichoma moto. Kwa sababu kwanza ile story ilikuwa inahuzunisha na ilikuwa ni ya mtu wangu wa karibu ambaye namjua. Pili baadaye nikaanza kusema kama nitakuwa namdhalilisha, namuweka hadharani na maisha yake. Kwa hiyo ile daftari nikalichoma moto. Kwa hiyo nikawa mwandishi ambaye sina story. Nikaanza tena upya. Naandika, naandika, naandika. Nakumbuka wakati niko form 4 nikasema sasa mimi nitakuwa naandika tu hivi vitu naviweka mpaka lini? Hebu acha nianze kutafuta namna. Nakumbuka kipindi hicho kumpata JB, yani inafanana na kumpata Mama Samia sasa hivi. Nikaanza kwanza zoezi la kutafuta namba likachukua kama miezi 5 kuipata namba ya JB. JB sijawahi kumhadithia hii story. Yeye ananifahamu vizuri, lakini mimi naye hatujawahi kabisa kuizungumzia hii story. Nikaipata namba ya JB. Nilipoipata kupiga simu mbele za watu naogopa, maana naona watu wataniona aibu, naona. Akinifukuza, akiniambia achana na hizi habari, nitawaangaliaje watu. Kwa hiyo nikaenda pembeni nje ya nyumba kwenye mti. Pigia simu JB. Habari yako? Ehe, nani, shikamoo. Marahaba, ujambo? Naona nilipomsalimia tu akajua huyu mtoto. Nikamwambia mimi mwandishi. Ah, unaandika nini? Nikamwambia naandika movie. Kipindi hicho hamna series, naandika movie. Ah, una miaka mingapi? Nikamwambia na miaka 17 nafikiri kipindi hicho, 17 au 16, 17 au 16. Ah, sasa maliza kwanza shule. Kwa wakati ule ilikuwa ni kauli ya kumkatisha mtu tamaa. Lakini sasa hivi nimekuwa najua kulikuwa kuna umuhimu wa mimi kumaliza kwanza shule, alafu nije kuanza vitu vingine. Ilikuwa ni kwa wakati ule. Kwanza namba nimetafuta miezi 5, alafu mtu anakuambia umalize shule. Kwa hiyo okay, nikavunjika moyo hasa kiukweli. Lakini kweli nikarudi shule, nikaendelea, nikasoma, nikafika chuo. Nilipofika chuo nikasema mimi nisisubiri, wacha nianze tena kujaribu. Nikaanza kujaribu tena. Kiukweli katika watu nawashukuru sana, ukiacha Mwenyezi Mungu, familia yangu, marafiki zangu ambao wamekuwa wakinisupport, kwa sababu kwa bahati nzuri mimi marafiki zangu wengi ni marafiki wa utoto. Tangu tuko darasa la 3, la 4 mpaka leo niko nao, na hapa wako yuko Aisha Saki hapa, Husna, marafiki zangu wa shule ya msingi. Kwa hiyo nikasema acha nimtafute mtu mwingine, nikamtafuta Singo Mtambalike. Kiukweli katika watu nawashukuru sana kwenye karia yangu mpaka leo nimesimama hapa. Mwenyezi Mungu amweke na amrudishie baraka zake hata kwa watoto wake. Ni Singo Mtambalike. Nilipompigia simu akaniambia, unaandika? Ah, njoo. Wapi nije? Nikasema, njoo tunashuti Kawe. Kipindi hicho wanashuti Mikono Salama. Nimeenda pale nimekuta masuperstar, yani watu ambao hata kuwagusa na hata kuwaongelesha tu kuwasalimia shikamoo naogopa. Na sielewi niwasalimiaje kwa sababu nikisema shikamoo wataniona mdogo. Nikisema habari zenu naweza kawa nimewadharau. Kwa hiyo Singo Mtambalike akanisaidia, akanikutanisha na John Kalage, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ukiachana na stories zangu nilizokuwa nimeandika kwenye madaftari kwa mkono, maana Singo aliniambia, hebu leta hizo stories zako tuzione.
Nikampa, akasema sasa hivi watu hawaandiki kwa mkono. Unaijua Celtics? Sijui, sijawahi kuiona popote. Kwa hiyo Singo akanipa, akampa Kalage, akamwambia Kalage, msaidie huyu mtoto. Idea anazo nzuri lakini bado hana experience. Kwa hiyo msaidie chochote. Mtu wa kwanza kuniinsertia mimi Celtics kwenye kompyuta yangu alikuwa John Kalage. Akanifundisha siku moja, yani alinifundisha kama lisali moja au mawili. Hii ndo Celtics, kan downloadia, akanielekeza unafanya hivi, ukiweka hapa inakuwa ni action, ukiweka hapa ni dialogue. Yaani ndani ya masaa mawili alinipa training yote ya jinsi ya kutumia Celtics, nani anaandikwa wapi, muhusika anawekwa wapi. Kwa hiyo baada ya hapo nikapata Singo kwa wana kazi wanaenda kushuti, inaitwa Queen of Masai. Ilikuwa ndo story yangu ya kwanza, ndo script yangu ya kwanza kuandika. Tumefika kwenye Queen of Masai, wamesema huyu mtoto mdogo si hatuwezi kushuti project ya milioni 30, tumpe huyu mtoto. Wakaniita Singo, akaniambia kwani una miaka mingapi? Nikamwambia na miaka 22. Hapo na miaka 17. Na miaka 22. Nikamwambia na miaka 22. Singo akaenda kule kwa wale watu akamwambia yule mtoto sio mtoto, ana miaka 24. Kwa mimi nikamwongezea Singo, Singo akaenda kuongezea wale watu. Basi akasema lakini 24 pia bado ni mdogo sana kuandika story kubwa kama hii na nini. Na kweli ilikuwa story kubwa kwa sababu kwa mara ya kwanza nilishinda tuzo ya mwandishi bora wa mwaka 2016 kupitia Queen of Masai, Zif. Kwa hiyo nikaandika. Sasa Singo ikabidi abebe dhamana kwamba bana mimi huyu atakuwa akiandika na mkagua neno moja nakagua. Neno moja nakagua. Mimi nilikuwa na safari ya kila siku kwenda nyumbani kwa Singo kumsomea script. Hata nikiandika maneno manne, napanda gari kwa Singo, wanapajua watu wanaomjua Singo. Naenda kwa Singo, nafika kule naandika script. So ilikuwa hivyo, haikuwa mbaya sana, haikuwa ngumu sana. Mwenyezi Mungu namshukuru. Baadaye nikaanza, Singo akanikutanisha na JB. JB akaniambia, mbona unaonekana mdogo? Nikamwambia mimi sio mdogo, umbo langu tu dogo. Una miaka mingapi? Akasema na miaka 31. Hata sasa hivi sina miaka 31, lakini miaka 7 iliyopita niliwahi kumdanganya JB na miaka 31. Na alinipa kazi. Nilikuwa assistant director kwenye kazi yake ya Kiu ya Kisasi. Nilikuwa na miaka 24 by then. Akiwa anajua na miaka 31. Sasa hivi ndio nina miaka 30. Ila miaka 8 iliyopita JB alikuwa anajua nina miaka 31. Kwa hiyo kiukweli nashukuru sana hata safari niliyoipitia, na nawashukuru sana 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 familia yangu. Baba yangu amefika, jamani, baba tupungie mkono, simama kidogo. Kwa hiyo hivyo ndio ilivyokuwa mpaka nilipofika, nimefanikiwa, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeandika story nyingi nyingi nyingi, nashukuru sana, nimefanya kwenye position tofauti tofauti, na sasa hivi kwa mara ya kwanza hii ni kazi yangu ya kwanza mimi kama producer. Na yenyewe pia haikuwa rahisi kwa sababu watu wengine wanaweza kufikiri hii nimeileta hapa, nimefika nikapewa Azam. Mimi naweza kuwa mmoja kati ya watu wa mfano. Mimi sikuwa na mtu yoyote niliokuwa namjua Azam. Yoyote. Na nikashuti demo, kazi yangu ya kwanza nikapeleka, haikupita. Nikarudi nyumbani nikalia, nikakaa mwezi, nikaanza tena kuandika, nikaandika demo nyingine, nikakaa miezi 8 nikaishoot, na leo ni Toboa Tobo. Naomba nichukue nafasi hii kuwatambulisha timu yangu ya Toboa Tobo ikiongozwa na Bwana Omar Majini ambaye ndio director wa Toboa Tobo. Tafadhali tunaomba usimame. Lakini pia niwatambulishe wahusika wakuu wa Toboa Tobo. Tafadhali Mzee Muhogo Mchungu, tafadhali tunaomba usimame. Lakini pia nimtambulishe Bistar ambaye amecheza kama Biti Selemani. Muhogo Mchungu ni Simba Kalia, Bistar ni Biti Selemani. Lakini pia nimtambulishe huyo Toboa Tobo. Series inaitwa Toboa Tobo na mzee Toboa Tobo mwenyewe ndiyo huyo hapa. Lakini pia nimtambulishe